Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Bwana mtazamaji wa HBTV, leo nimekutana na Emmanuel. Of course ni kama ambavyo mnasikia, miongoni mwa vijana ambao wanajihusisha na mziki, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo hajawahi kuyaweka hewani. Leo itakuwa ni moja kati ya siku ambazo najua atatuelekeza ni nini anafanya, kwa nini anafanya. By the way, bro, mambo ni aje?
Yes. Fresh.
Mwanangu, siku hizi naona upatikani, nimekutafuta.
Nipo.
Maisha zinaendaje?
Poa poa.
Emmanuel, umekuwa ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikikusikia sana kwenye mitandao ya kijamii unazungumzia kuhusiana na swala la Barnaba, sijui ALIKIBA, sijui Mondi. Lakini inakuwa kwa vipi wewe unakuwa ni shabiki wa mtu tofauti na yule ambaye watu wengi wamekuwa wakimtegemea?
Ladha muziki na kitu ambacho anakifanya mtu ndo kinaweza kumsababisha akaonekana bora zaidi kuliko mtu mwingine. Na hususan mimi hapa nampenda mtu kwa reason. Kwa nini nampenda? Kwa nini nampenda ALIKIBA? Kwa nini nampenda Barnaba Boy? Kwa nini nampenda? Yeah, of course kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri Tanzania kwa level ya muziki na wamekuwa mara nyingi wakinivutia kwa style mbalimbali.
Okay. Ni msanii gani ambaye maybe kwa wale ambao wafahamu, Bwana HAS_BILLION ambaye tunaye hapa ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimsikia mara nyingi akizungumzia Barnaba, Barnaba. Sijawahi kusikia akizungumzia Mondi wala ALIKIBA. Ningetamani nifahamu kwa nini unampa priority sana Barnaba na sio ALIKIBA maybe.
Kama nilivyokuambia awali kwamba ladha ya msanii ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu ampende zaidi na sababu zake tofauti tofauti. Lakini ukibase kwangu mimi, Barnaba Boy nampenda kwa vitu vingi sana. Lakini moja ni ule reality aliyokuwa nayo. Yule ni msanii, ukisema msanii ni msanii kweli. Unapozungumzia msanii maana yake mtu anapokuwa msanii maana yake lazima awe na vitu ambavyo vina msymbolize yeye kama msanii. Barnaba ni msanii mzuri, anaweza kumonitor vizuri sauti yake. Ni msanii ambaye akiimba live utasikia ladha ya sauti yake. Kwa hiyo ni msanii ambaye hahitaji support kubwa sana studio wala nini. Napenda sana anavyokuwa ana perform sehemu tofauti tofauti afu akiwa live. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kinanivutia sana. Lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa kupiga vyombo tofauti tofauti, for instance guitar. Ni jamaa anayeweza kuimudu vizuri sana.
Yeah.
Nampenda kwa vitu vingi sana lakini hivyo ndio vingi zaidi.
Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba maybe ila mpende mtu fulani lazima mpambe pambe kidogo sababu ya malengo yake binafsi. Wewe kwa upande wako una ndoto maybe za kuja kukutana na Barnaba, ndio maana huenda unampamba pamba kwenye mitandao ya kijamii? Nimeona Instagram sana watu wanazungumzia hilo.
No, sio kweli, sio kweli kwamba one day labda nitawishi Barnaba Boy kwamba ikitokea nimekutana naye nitaweza kumuelezea kipi ambacho na feel kuhusu yeye. Yeah, na si maanishi kwamba namsifia kwa sababu no, naongea reality kwamba ni msanii ambaye nampenda kwa vitu tofauti tofauti. Yeah.
Barnaba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanachukuliwa kuwa watu wa kawaida sana. Maisha anayoyaishi, muziki anaofanya, namna ambavyo amekuwa akiendesha vitu vyake, watu wengi wanahisi ni mtu wa kawaida kuliko kawaida. Kwa upande wako wewe umesema ni mtu ambaye anakuwa kwenye reality fulani hivi. Hiyo inakupa nguvu gani ya kuendelea kuwa shabiki yake na hana ule ustaa, haishi maisha yale ya kistaa kama wengine ambavyo anaishi?
Yeah, kwanza yule ni mtu ambaye hana maisha ya kuigiza kama unavyosema kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kusocialize na watu. Unajua ili upate vitu vikubwa zaidi lazima uwe katika mfumo wa jamii inavyokuwa inaishi, na hivyo utapata mambo mengi sana. Ninavyozungumzia reality maana yake hata kazi anayoifanya pia anapata reality kutokana na anavyo socialize na jamii na nini na nini. Ni msanii ambaye hanaga zile tuseme zile kujiproud sana. Yeah, ni msanii ambaye anajiweka katika hali ya chini, lakini ana mambo mengi sana ya kuwapa watu wakajifunza. Yeah, na mara nyingi hata ukisikiza nyimbo zake zinakuwa na ile
Mara nyingi tumekuwa tukiona Barnaba amekuwa ni mwalimu mzuri kwa baadhi ya wasanii wengine, kwa mfano kina Ruby na watu wengine. Sasa hivi tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wamepitia mikononi mwake, lakini wanaanza kumpita uwezo wa kimziki, maybe mafanikio tunaweza tukayaweka hivyo, isiwe tu uwezo wa kuimba na vitu vingine. Barnaba still bado anaweza kawa yuko vizuri. Kwa upande wako hilo unalichukuliaje pale unapoona labda Nandy anapiga show zake kubwa, lakini amepitia kwake, ama Hamisa Mobetto anafanya mambo mazito, anakuwa mpaka anatembea baadhi ya vio, anafanya vitu vikubwa zaidi, lakini still bado kipato chake kinakuwa ni kikubwa zaidi kwa vinavyoonekana kuliko Barnaba?
It's obvious sometimes kwamba mwalimu anaweza akazidiwa uwezo na mwanafunzi wake mara baada ya kupitia mikononi mwake, lakini haimaanishi kwamba Barnaba hana uwezo kwamba kufanya makubwa zaidi kuliko wanafunzi wake. Hilo siwezi kukubaliana nalo moja kwa moja, labda in the way tu mtu alivyojiamlia, kama tulivyoongea awali, mtu alivyojiamlia kwamba anataka kuishi maisha gani. Yeah, it's all about.
Inawezekana labda Barnaba ameamua kuishi maisha ya kawaida kuliko maisha ya kistaa.
Yeah. No.
Sio kwamba maybe Barnaba anashindwa kuishi maisha ya kistaa.
No. Kama ameshindwa kuishi maisha ya kistaa, kwa nini anafanya watu wanakuwa mastaa? Kwa hiyo ni msanii ambaye mimi nampenda kwa reason. Yupo hivyo na atabaki kuwa hivyo.
Ni wimbo gani ambao kwa upande wako ulikufanya uanze kumpenda Barnaba?
Kwa nyimbo moja alimba Sorry. Yeah.
Ulikuwa umetendwa kwa sababu inaonekana ni wimbo ambao kidogo watu wamepigwa pigwa vimbavu.
Hapana, haina video, haina sauti alivyoimba. Mziki yani mziki wote kuanzia video mpaka audio ilikuwa bam bam. Ni kitu ambacho nikipenda sana. Yeah, alimba vizuri sana.
Barnaba akiwa ni kama moja kati ya watu ambao unawafuatilia, wanakuinspire kwenye kufanya baadhi ya vitu. Hapa katikati amepitia maisha ya mahusiano ambayo kiukweli hayakuwa mazuri kwa upande wake. Wewe kama moja kati ya watu ambao unamwangalia kama kio kwako, ulijifunza jambo gani?
Kwanza mapenzi ni uchizi. Mapenzi ni uchizi. Alafu ukiingia kwenye swala zima la mapenzi, siwezi kulijaji sana kwa mtu kwa sababu ni mambo personal hayo. Yeah, ni mambo ambayo yanakuwaga ni, lakini nilichojifunza kutokana na ile ni kwamba tusipende kupita kiwango. Yani tusipende kupita kiwango, maana yake inaweza kukusababishia ukafeli kufanya mambo yako ya msingi kutokana na mtu mmoja tu. Yani mtu mmoja anaweza kukuharibia kila kitu. Hicho naamini katika mahusiano. Kwa hivyo yeah, nimejifunza vitu kama hivyo. Tusipende kupita kiwango, hicho ndio nilichojifunza zaidi.
Barnaba tumeona alikuwa tayari ana familia na mtoto, ana mke, ameshawekeza, najua hapa future yangu tayari imekaa. Lakini pia wewe, imani yangu ni kwamba mpaka familia yake imekuwa ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu unafuatilia sana Barnaba mpaka anakutafuta, basi ujue do umekuwa ni miongoni mwa watu ambao una inspire watu kwa mapenzi ya dhati ambayo uko nayo juu ya Barnaba. Hebu niambie, mahusiano ya Barnaba yanakufundisha nini kwenye mahusiano yako?
Mahusiano ya Barnaba yananifunza vitu vingi sana katika maisha yangu, kwa sababu nakuwa natamani sana kupita katika nyayo ambayo anapita yeye. Kama nilivyokuambia awali, ni msanii ambaye ana vitu vingi sana navipenda. Moja ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwake pia ni hata nyendo zake za maisha na the way anavyoishi. So siwezi kwenda indeed sana, lakini naomba uelewe hivyo.
Barnaba sasa hivi ametengeneza studio yake, naona ana recording label yake pia. Kwa upande wako una ndoto ya kuja kufanya ama kuwa sehemu ya watu ambao ni chini ya Barnaba, maybe kama walivyo watu wengine kwenye label zingine?
Nawishi sana, natamani sana, na siku nikipata nafasi ya kuonana na Barnaba hivi nitatamani sana wewe mwalimu wangu labda aweze kunielekeza mambo tofauti tofauti kuhusiana na muziki, as long as nishakwambia kwamba napenda sana vitu anavyovifanya, so natamani pia kuwa moja, lakini kuhusu it's all about times, ndio yeah. If God wish tutakutana tu na nitamueleza haya yeah.
Okay. Sawa sawa. Niambie kitu gani ambacho kwa upande wako kutoka kwa Barnaba unahisi hakiko sawa? Iwapo kama ukipata ya time ya kuweza kukaa naye basi inakuwa ni rahisi kumwambia I say bro, ile jambo bwana kwa upande wako kilinyosha hivi basi unatoboa zaidi.
Asijiweke cheap. Asijiweke cheap kiasi kwamba ikawa yeah, ikamharibia mazingira yake ya kazi zake pia. Yeah.
Barnaba nikwambia mwanzoni ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kawaida kiasi kwamba anapoteza mashabiki kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wako unahisi ni hasara gani ambayo Barnaba ameshaipata kwa kuishi yale maisha ambayo anaishi? Unakuta ukienda kwenye event basi Barnaba yuko pale kawaida, mshikaji nomo yani.
Yeah, ni kutokana na kwamba aliamua kujiweka karibu na watu. Na of course watu sio wazuri kwa upande mwingine. Na unavyojiweka karibu sana na watu basi unawapa nafasi nzuri sana maadui zako kukuchimba zaidi. Si unanielewa? Kwa hivyo Barnaba Boy, kitu ambacho labda naweza kumshauri kwa sasa hivi kama nilivyoongea hapo mwanzo, asijiweke cheap sana. Ile inapelekea kwamba hata akiwa katika sehemu za muhimu sana, wale watu ambao washazoea kuinteract nao na hivyo wanaweza kukufanyia vitu ambavyo vikakushushia thamani kwa namna moja ama nyingine. Yeah, hicho tu.
Bwana mtazamaji wa HB TV, unaweza kuwa unasikia kila ninachokiongea. Moja kati ya watu ambao kiukweli kabisa amenifanya nimtafute posti zake mitandaoni, lakini pia namna ambavyo amekuwa akisikika kwenye baadhi ya video Instagram imenifanya niweze kumtafuta mahali alipo. Barnaba Classic ndo real model wake kwenye maisha yake. Kitu gani ambacho sasa hivi unatamani Barnaba kifanye kwa ajili yako maybe?
Swali gumu sana hilo. Lakini kitu ambacho natakiwa na wish labda Barnaba akifanya kwa ajili yangu ni kwamba nikutane naye, nimueleze haja ya kitu ambacho nafikiria na nifikishe pale anapo.
Okay. Wana HB TV wanakutazama right now, wangetamani kuona uwezo wako. Je, unashawishi Barnaba kuchukue?
Kama nilivyoongea mwanzo kwamba natamani sana mwalimu wangu kwamba mtu akihitaji mwalimu manake hayuko ile moja kwa moja kwamba
Kama unanikwepa fulani hivi, ananipiga chenga hivi.
No, natamani kupata vingi zaidi kutoka kwake ili niweze kuwa ma perfect. Siwezi kusema kwamba nipo na kiwango fulani kikubwa cha kunifanya kwamba Barnaba labda niweze kumshawishi. Sasa namhitaji sana ili at least yeah.
Maybe ushawahi kutengeneza maybe nyimbo mbili tatu hivi, ukaimba imba ama ukaingia studio pia?
Nishawahi lakini ni kitambo kidogo. Ni kitambo kidogo, lakini mara nyingi nimekuwa nikifanya kuimba nyimbo za wasanii ambao nawapenda. Kwa mfano Barnaba Boy hivyo.
Na umeniambia kwamba wimbo wa Soul ndio wimbo pekee ambao unakubali. Kwa sasa hivi ni wimbo gani mwingine ambao maybe tukiachana na ule sababu una video, wimbo ambao unakubali kutokana na video yake lakini pia message na melodies ambazo aliimba?
Nyimbo aliyoimba sasa hivi ni nyimbo ya nyimbo gani naipenda sana? Nyimbo ya I mean, imenitoka kidogo.
Kidogo.
Yeah.
Lakini ni vitu gani ambavyo vimekufanya uipende hiyo nyimbo maybe?
Ujumbe na ule ukweli ambao upo katika nyimbo aliyoimba. Yes.
Mtazamaji HBTV, mimi naomba niishie hapa. Of course, nadhani Barnaba pia amepata airtime ya kumwangalia mtu ambaye amekuwa akimuinspire zaidi kwenye maisha yake ya kila siku, lakini pia hapa ambapo tumempata. Hapa panaitwaje?
Hapa Kampala International University.
Okay.
Yeah.
Hebu nakula na kitabu.
Yeah.
Bwana, msomi fulani hivi unapigaga mambo gani huku mzee?
Anachukua sheria.
Sheria.
Yeah, but
Utamfunga Barnaba huyu.
Hapana. Hapana, haimaanishi kwamba kila anayechukua sheria anakuwa mtu wa kufunga watu. Ila ukienda tofauti, sheria itafuata mkondo wake.
Bwana.
Yeah, sheria sio mtu, sheria ni katiba.
Usisahau kusubscribe, kulike.